Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Huu ni muda wa adhuhuri sasa, mara tu baada ya kumalizika kwa dua kubwa kabisa hapa Zawiyani Firdaus Dua Center. Ikumbuke kwamba leo ni Jumapili ya mwisho ndani ya mwezi huu wa Shaabani. Inshallah, pana majaliwa, Jumapili ijayo itakuwa tuko ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Sanjari na hayo, wenzetu wadhamini wenza ni Kingo Property ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Hali ndio kama hivi ambavyo unaona watu wakiwa wanaendelea kutoka hapa na kila mmoja kwa namna yake akiwa anaelekea nyumbani kwake sasa. Bi mkubwa, asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullahi.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Jina langu Alafa, nimetokea Mponda Vigozi.
Umekuja hapa ni mara ngapi umefika hapa?
Mara nyingi tu nimefika hapa.
Hali ikoje kipindi kile na sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi kidogo nafuu naiona.
Kuna mafuta haya ambayo unatumia ya panguso, maji haya Fatu Jasad, nini ambacho unakiona ni tiba nzuri zaidi kwako wewe?
Mimi naona tiba nzuri kwangu mimi mafuta. Nikipaka kidogo naona watu ambao wananichukia naona kidogo wananifurahia. Na madhila mengi tu ambayo yameweza kunifunguka.
Tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah, pana majaliwa Jumapili ijayo. Ungependa labda umshike nani uje naye kwenye dua hapa ili asiende kwenye mambo mengine?
Wengi tu nishakuja nao hapa. Wengi tu. Na wengi wanatamani nije nao, sema muda tu anakuwa wenyewe hawana. Ila mimi nawasisitiza sana msipende kwenda kwenye ushirikina, twendeni kwenye dua.
Neno lako kwa Sheikh Sharif labda kutoka moyoni, ungependa umwambie kitu gani?
Mimi napenda tu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu awe na maisha marefu yenye amani, yenye baraka na mwisho wake uwe mwema.
Nikushukuru sana. Hii ni sauti ya dadangu huyu akiwa amezungumza hivyo, lakini kwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sana. Kama ambavyo unaona kwa mbali zaidi watu wakiwa wametoka kwenye dua wanaelekea sasa kupanda magari kuelekea kule ambapo wao wenyewe ndio wanakwenda. Kuna watu wa Kisemvule, kuna watu wa Mkuranga, kuna watu ambao wametokea Chatembo, Vianzi, Malela na maeneo kadha wa kadha, kila mmoja akiwa amekuja hapa. Lakini pia namuona mamangu yuko hapa. Bibi mkubwa, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Mimi jina langu Sina Yusufu, nimetokea Mponda hapo.
Umetokea Mponda, umekuja hapa Kongowe kwa Mkorea. Labda kipi kimekuleta hapa kwa Sheikh Sharif?
Kimenileta hapa kuja kuomba dua kunini kwenye dua ya mwili wangu na matatizo kama haya ya jicho. Ndio nimekuja kuomba dua, labda Mungu anaweza akanisaidia. Na yeye akanisaidia vile vile ananiombea dua.
Nitangulize samani kwanza, umesema kwamba umekuja kwa tatizo la jicho. Labda mtazamaji anataka kujua ulizaliwa hivyo ama labda Hapa sasa ndio tunapata.
Sijazaliwa hivi. Sijazaliwa hivi nilivyokuwa.
Ndio.
Ila ilinipata nani tu. Sijui wenyewe wana hospitali wameniambia pressure, lakini nilipata ugonjwa ambao mwenyewe sikujielewa, nimeanguka tu na nimepoteza fahamu, nimejikuta niko hospitali naambiwa nina pressure.
Ukiwa mkubwa au labda ukiwa
Niko hivi hivi. Mwaka huu sijui mwezi wa ngapi ndio mpaka sasa hivi ndio jicho ili limepata shoti.
Na mara nyingi labda matatizo kama yanapotokeza unaweza kukuta labda upande huu wote unakuwa unauma. Kwa kweli labda hili likoje?
Hata aliumi. Upande huu wote hata aliumi baada ya jicho, kwa sababu lilifumba kabisa.
Ndio.
Sasa hivi ndio linaanza kufumbuka. Nilivyoanza kutibua tibua mambo ya Kiswahili ndio nikaamua sasa Nije kwenye dua.
uje kwenye dua. Neno lako kwa Sheikh Sharif labda ungependa umwambie kitu gani kutoka moyoni?
Mimi naomba niombee dua, Mungu amjalie hadi nifanikiwe matatizo yangu.
Nikushukuru. Hii ni sauti za wadau hawa wakiwa wanatoka, lakini kama hivi ambavyo unaona mwingine yuko hapa. Salamu alaykum.
Alaykum salam.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Nimetokea Tandika, jina langu Zainabu Selemani.
Bi Zainabu, kipi ambacho labda kimekuleta hapa?
Kilichonileta hapa naumwa.
Changamoto za hapa na pale, nikaona bora nije kwa Sheikh Sharifu anisaidie.
Umepokelewaje?
Napo nimepokelewa vizuri, nashukuru.
Umeshaanza tiba au uko kwenye dua kwanza ya pamoja?
Nimeshaanza tiba. Nimeshaanza tiba tayari. Nashukuru, naendelea vizuri.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu, labda ungependa umwambie kitu gani ikiwa ndo kwanza tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mimi namshukuru na Mungu amsaidie.
Yeye anasema anamshukuru na Mungu amsaidie. Ndivyo wakazi hawa wanavyoendelea kuzungumza, lakini watu ambao unaona wamesimama hapa wanasubiri magari, wanakwenda Kisemvule, wanaokwenda Vikindu, wanakwenda sehemu kadha wa kadha. Bi mkubwa, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Naona uko hapo unasubiria gari ili uelekee unakoelekea. Labda tufahamu jina lako na unaelekea wapi sasa hivi?
Jina langu Mwazani Mwishe
Unapoelekea ama ulipotoka?
Mwanambaya.
Umetoka Mwanambaya umekuja huku kwa Sheikh Sharifu.
Ndiyo.
Nani kakupa sifa za Sheikh Sharifu ama nani kakushika mkono twende kwa Sheikh Sharifu Kongowe?
Sijapata taarifa kwa mtu, lakini nilikuwa nimehudhuria dua lake la kwanza nikiwa Chaboko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niliona kuna umuhimu wa kuungana naye.
Wachawi wapo? Wachawi wapo? Wachawi wapo?
Chaboko?
Ah, sehemu yoyote tu.
Wachawi wao wamejaa kila sehemu katika maisha ya binadamu tu.
Chaboko ulivutiwa na nini hasa kutoka kwa Sheikh Sharifu?
Chaboko.
Kilichokuvutia mpaka ukaona sasa uje kituoni huko moja kwa moja?
Mimi mwenyewe tu nina matatizo kipindi kirefu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nahudhuria madua mbalimbali. Lakini nilipofika pale tu nikaona dua lake kidogo linanivutia tofauti na sehemu nyingi ambazo nilizopita.
Tofauti na sehemu nyingine.
Ndio ikabidi niungane naye
Firdaus TV inakupa nafasi ya kumwambia neno Sheikh Sharifu. Ungependa umwambie kitu gani kutoka kwenye moyo wako?
kutoka kwenye moyo wangu. Kutoka kwenye moyo wangu mimi Firdausi, kwa sababu nimezunguka kipindi kirefu sijapata mafanikio.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama yeye mcha Mungu na anamtii kweli Mwenyezi Mungu, basi mimi nafsi yangu sasa niliomba Firdausi anisaidie ili nipate mafanikio. Na mafanikio haya nikipata mimi, basi pamoja naye atapata mafanikio.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mama huyu kutoka Mwanambaya kule katika wilaya hii ya Mkuranga, amesema anakuomba umsaidie, lakini alichokiweka mwenyewe moyoni pindi akifanikiwa mara tu baada ya wewe kumsaidia, amesema na wewe utanufaika ama utafaidika na dua ambayo wewe utamfanyia. Hatujui, ni wewe na Mwenyezi Mungu kile ambacho karama amekupa kwa ajili ya kuwafanyia dua watu hawa. Na haya ni kwa uchache tu ambayo leo nimeweza kuyakusanya, watu wakiwa ndo wanaendelea kujivutavuta taratibu taratibu wakiwa wanatoka, lakini bado upande wa pili wanasubiria magari wanaokwenda Toangoma, wanaokwenda Kigamboni, wanaokwenda Mji Mwema, wanaokwenda Temeke, kama hivi ambavyo unaona. Na kuna wengine hapa tunaona wametokea Yombo, wametoka Kiwalani na sehemu kadha wa kadha. Nikwambie tu kwamba hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ni Jumapili nzuri kabisa, Jumapili ya mwisho ndani ya mwezi huu mzuri kabisa, mwezi wa Shaabani, tukiwa tunausubiria mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Awadhi kuhakikisha kwamba katika moja na mbili unapata yaliyo mazuri. Tukipa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana Firdaus Dua Center peke yake. Wadhamini wenza ni Kingo Property. Usijenge ukweni hata kama kiwanja amekuuzia baba mkwe wako. Tuelekee tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo yanatokea hapa Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Alhabib Mungia, Babyface, sura ya kitoto. Angalia Firdaus TV.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati.